Kwa hiyo sipo kwenye mazingira ya kuingia live, kwa hiyo ndio maana sikufanikiwa.
Haila,
Me this time niko safarini, ndio maana sijafanya assignment hata moja. Nikirudi tu Dar nitamaliza.
nani mwingine ambaye hakufanikiwa kufanya assignment?
Mi nadaiwa moja ya ile ya voice over,
Okay.
ndo bado sijaifanya.
Haya. Okay. Naona Lydia, ushashusha mkono Lydia, eh? Okay, unajua uzuri wa kuweza kufanya assignment pia inasaidia ile kuwa na consistency. Unajua unapoanza kupost inabidi uendelee kupost kupost ili hata uweze kuona tunasema ili akaunti yako iweze kukua, iweze kufanya vizuri, inabidi kuwa na consistency. Kwa hiyo ukipost leo, ukiacha, sasa mimi nasemaga sababu zipo tu, lakini inabidi ujitahidi kadri unavyoweza kufanya assignment, kwa sababu itakusaidia pia hata wewe kwenye biashara yako. Na kama mtu una changamoto una share, sawa? Inakuwa discouraging unapotoa assignment alafu mtu anatoa excuse. Of course naelewa mambo yanatokea, lakini unajitahidi kufanya kazi. Tumeelewana jamani?
Ndiyo mwalimu.
Haya, leo kuna parts ambazo last week mliuliza, kuna mmoja aliuliza na kuna vitu vingine nitaka pia tu add on kabla hatuja proceed kwenye kuanza kutengeneza zile sales content. Kumbuka bado tupo kwenye nurturing content. Mpaka sasa hivi tuko pamoja. Nilitoa mifano ya nurturing content na so far tumeshafanya baadhi. Mpaka sasa kwenye nurturing content mko vizuri au kuna mtu yoyote ana doubt, kuna mtu yoyote anahitaji clarification zaidi kabla hatuja move kwenye kitu kingine? Tuko pamoja? Kama mko pamoja, naomba ni raise hands ili tujue kama tuko pamoja. Kama una swali una okay. Sasa kuna few things nilitaka tufanye kwenye video unapoandaa video yako. Kuna mmoja aliuliza namna ya kuweka logos, lakini pia nikasema tutajifunza namna ya kuweka overlays. Overlays ni vile vitu ambavyo unaviingizia kwenye video yako, sawa? So inategemea na video gani ambayo unataka kufanya, either kama ni voice over unaweza kuweka overlays, kama ni let's say B-rolls unaweka overlays any, sawa. Lakini overlays inakuwa kama mimi nasema kama kibwagizo fulani, sawa, kwenye video yako. Unaweza kuweka kama unafanya, kama unauza bidhaa, unaweza kuweka pale poster ya bidhaa au kuweka picha ya bidhaa. Kama unafanya huduma, unaweza kuweka poster yako pale, overlays. Tuko pamoja? Maana tunafanya leo practical pia. Naweza kuendelea?
Ndiyo.
Ndio.
Haya, nataka ni share screen yangu hapa. Naona screen yangu?
Mi naona.
Na wengine wote mnaona?
Naona.
Eh, tunaona mwalimu.
Okay. So tulisema application tunayotumia ni hii hapa, CapCut. Sawa, tutabonyeza CapCut, then tutakuja new project, then zitatokea videos ambazo zipo kwenye camera roll. Sawa. Kwa hiyo tutabonyeza, let's say hiyo ndio video, let's say tunataka kuedit hiyo video. Sawa, tutaibonyeza hiyo video tunataka kuedit, then tutabonyeza add. Now tukifungua hapa, mara mwisho nilisema kuna hizi panel hapa, kuna hizi panel kabla hauja click the video. Ngoja nikiclick, nikibonyeza hiyo video utaona panel nyingine itatokea. Kwa hiyo hapa ndio hii panel yote huku chini, ila tukibonyeza hii video hapa, unaona panel imebadilika. Unaona kuna wageni, kwa hiyo ndio maana na emphasize hivi. Kwa hiyo ukibonyeza video itatokea panel nyingine huku chini. Ikiwa video haijawa highlighted itatokea panel nyingine. Kwa hiyo tunapotaka ku add logo kwenye video yetu, sawa. Mfano kama mimi ningekuwa ni baker, hii ndio video yangu, nataka sasa kuweka logo yangu, kwa sababu unapopost ni vyema ukaweka logo yako, watu wanapoona inakuwa ni rahisi kutambua hii kazi ni ya nani. Kwa hiyo tutakachokifanya hapa kwenye hizi panel hapa tutabonyeza overlay. Ukiweza overlay itakupa option ya add overlay. Sawa, utaibonyeza hiyo add overlay. Then utaenda kwenye itakupa option ya kuingia kwenye gallery yako. What I recommend is kitu kama logo au hizo overlays ambazo unataka kuzifanya, inabidi ni vyema ukaziwekea star, especially kama video ziko nyingi sana kuliko uanze kutafuta kutafuta. Ukiziwekea star inamaanisha sisi watu tulikuwa tuna folder ya favorites. Ukiweka star inaenda kwenye favorites. Kwa hiyo hapo itakupa option ya video, itakupa option ya photos. Si unaona hii nani inavyoizungusha, eh? Naiona. So, ya photos naibonyeza.
Eh.
Unaona logo yangu nilishaiwekea star. Kwa hiyo maisha nikija nikifungua tu photos, logo yangu hii inatokea. Kwa hiyo nitabonyeza logo yangu add, then utabonyeza add. Unaona? Kwa hiyo uta pinch vidole viwili ili kuadjust the size unayotaka, then utaangalia wapi uweke, either uweke hapa au uweke juu au uweke kati, anyhow. Lakini hivyo ni ambavyo unapoweka logo, na kama unataka logo yako ikae mwanzo wa video mpaka mwisho, unaona hii hapa kwa hapa chini, uta move video yako hii hapo, utaiadjust. Kwa hiyo maanisha itaenda mpaka mwisho wa video yako. And as usual, hii part ya CapCut hakikisha unaitoa, video yako inakuwa haionekani, inaonekana it's not a professional video. Kwa hiyo hakikisha unapomaliza hichi kipande unakikata. Nitaonyesheni pia namna ya kuitoa moja kwa moja ili your next video zisiwe na hiyo nani ya CapCut. Kwa hiyo utabonyeza hapo, tutaifuta. Kwa hiyo video yetu itakuwa hii mwanzo mpaka mwisho. Unaona logo yetu hapa inaonekana, hii side itaonekana. Tuassume sasa kama ningekuwa either a baker, event planner, that's how my logo inaonekana. Sawa? Mpaka hapo kwenye kuweka logo tuko pamoja.
Ndio.
Ndio.
So ili kuweka kitu ndani ya video hii tayari ni overlay. Sawa, lakini hapa tumeweka logo. Ngoja sasa niweke, let's say nataka kuelezea, niangalie what photo do I have here. Okay. Let's say mimi ni baker na nataka nielezee, let's say Tunaanza vile vile new project. Tuna hapa utakuta kuna photos, utakuta kuna videos, tutaenda kwenye videos. Sawa. Let's say mfano nataka just a plain video. Yeah, just a plain video, this one, and nataka nielezee kwamba let's say I'm a baker. Mfano nataka nielezee kama I'm a baker and I make cakes. Tuassume hii keki ingekuwa inaonyesha tu maybe just a plain background. Hiyo video sina, ndio maana natumia sample ya hii video ya glasi. Kwa hiyo what we'll do, tutaenda vile vile overlay, tutabonyeza overlay, tutabonyeza add overlay, tutakuja kwenye photos. Kwa vile na hii picha ya keki, mfano nilikuwa nimetengeneza hii keki sasa, ndio nataka sasa niifanyie video nielezee labda what I did, vitu gani nilihitaji kwa ajili ya kutengeneza hii keki. Maybe sasa hivi ni graduation season, ni keki gani ambazo natengeneza. Let's say mfano nilikuwa nataka sasa nielezee kitu kama hicho. Kwa hiyo I'll just come, nitabonyeza hapa ili itokee tick, unaona, then nitabonyeza add. Kwa hiyo hiyo ndo overlay. Nayo ukipinch, ukitumia kidole gumba na hichi cha pili una pinch, either uifanye iwe kubwa au uifanye iwe ndogo, na inategemea wapi unapotaka iwepo. Sawa? Kwa hiyo let's say mfano nataka video, I mean hii overlay yangu, picha ya keki yangu nataka niongee kwanza alafu ndio picha ionekane. Kwa hiyo what I'll do hapa, hii ndo ukiadd kitu kitakuja kwa chini. Hii ndo original video, hii ndo overlay video. Kwa hiyo tutakachokifanya tutaibonyeza. Unaona ukibonyeza utaisogeza. Tuko pamoja au kuna mtu nimemwacha?
Madam, naomba urudie kidogo,
Nirudie kuanzia wapi?
ndo nimejoin sasa hivi.
Haya, leo tumeweka logo, tumefanya video ya logo, kuweka logo kwenye video. Sasa hivi hapa naelezea namna ya kufanya overlays kwenye video yako. Overlays ni vile vitu ambavyo unavi-add kwenye video yako ili uweze kuelezea kuhusu video yako, kitu gani kinahusu hiyo video yako. Kwa hiyo what we'll do, ngoja nianze mwanzo, ngoja nifute. So what we'll do, kuna hii panel hapa chini, sawa? Alafu tunabonyeza overlay. Ukibonyeza overlay itakupa, alafu utabonyeza tena add overlay, itakupa option ya kuweka ile picha au video ambayo unataka uiwekee ndani ya video hiyo original video. Sawa. Kwa mimi nataka kuweka, nimetolea mfano, mimi mfano I'm just a baker, labda nataka nielezee let's say changamoto maybe ambayo nimeipata katika kutengeneza hiyo keki yangu. Let's say ni graduation season.
Mwalimu, samahani, yani nilitamani huu mfano, yani sijui naona kama mimi kwangu mimi inaanza kunichanganya na hiyo logo uliokuwa unaweka at first.
Okay.
Yani hicho unachokizungumzia ni kwamba una kama na create video, ni kama mtu anaye create video, yani nimesha create video, nimemaliza kuzungumza labda kuhusu utunzaji wa wigi, alafu nataka picha ya wigi iwepo au ni video tena ya wigi iwepo.
Overlay unaweza ukaweka, okay. Overlay unaweza ukaweka video au picha. Mimi hapa ninachoelezea ni namna ya kuingizia kwenye the original video ile ya kwanza. Sawa. Nikatolea mfano. Mfano hii original video
Unaweza mwalimu ukatoka ukaanza upya hichi unachokizungumzia sasa hivi,
hauoni. Sijakuelewa, nitoke.
yani uache hiyo picha, sijui ndo kinachonivuruga mimi, sielewi, yani ndo kinachonichanganya.
Ni yani naomba niache nifanyaje? Ngoja nirudi kwanza tuonane macho kwa macho.
Yani nilichokuwa nasema ni kwamba mimi at first wakati ulivyokuwa unaelezea, tukiachana na ile kuweka logo kwenye product yangu au bidhaa yangu, Sasa hivi unachoelezea, unaelezea mimi nilivyoelewa kwamba nimeshazungumzia labda bidhaa yangu ni maji ya Kilimanjaro. Sasa nilikuwa naizungumzia labda ubora na kila kitu. Nimezungumza kwa mdomo, lakini sasa ndo either natakiwa niweke video ya maji ya Kilimanjaro au ndo chupa ya Kilimanjaro natakiwa kuiweka kwenye hayo maneno nilikuwa naizungumzia. Ndo kipi unachofanya kati ya hivyo viwili?
Hapo hiyo overlay inaelezea, mfano unauza maji ya Kilimanjaro, sawa? Let's say umefanya tu video, mimi na maji ya Kilimanjaro, packaging yake tumeweka iko tumezingatia hivi hivi na hivi. Kwa hiyo wewe utaweka ile picha ya Kilimanjaro, ndio ninachokielezea mimi.
Na ninakuwa nisha create video separate na picha sasa baadaye na attach picha, si ndio hivyo?
Yes. Yes. Unaingizia picha kwenye video au hata unaweza kuingizia pia video
Kwenye picha.
kwenye hiyo video yako ya kwanza. Yaani overlay kwa tuna video tukaingizia video nyingine, lakini sisi bado naweza tunaonekana au main video bado inakuwa inaonekana, lakini hii video ambayo tunaingizia inakuwa ka portion kadogo tu. Sijui nimeeleza
Hii ina utofauti gani na ile mlioifanya juzi? Ile assignment iliyofanyika juzi ile ya CapCut.
ile B-rolls au
Yes, ina utofauti gani ukiachana na hii assignment iliyotoka juzi I mean Ijumaa, kuna hii assignment ya Jumatano iliyofanyika ambayo ilikuwa ni ya CapCut. Ina utofauti gani kati ya hii overlay na ile?
ngoja niangalie Jumatano tumefanya assignment gani? Ile ya B-rolls au ni ipi?
I think ndio hiyo hiyo sijui B-roll.
Hiyo ya B-rolls. Sema mi nimeshamuelewa Esther, anasema ile CapCut ya hiyo Jumatano ilikuwa ile ni kuweka voice over, sio overlay.
Ah, okay.
Eh.
Okay, sawa.
Haya. Tuko pamoja.
Sawa.
Miriam, niliona kama ulinyoosha mkono. Miriam, niliona kama ulinyoosha mkono.
Ah, ya mi nilikuwa naulizia hapo kwa sababu nimeingia sasa hivi. Kwani ni apps tena tuna download kama tulivyokuwa tukidownload zingine au ni aje?
Ah, hiyo app nilisema tuidownload kwa ajili ya video editing. App inaitwa CapCut.
Oh, sawa.
Tuendelee. So tuseme hapa mfano ningekuwa na video ambayo kama nilivyotolea mfano, nataka nionyeshe sasa nilikuwa na keki yangu, lakini mpaka kufika the outcome what nilipitia maybe. Sasa nataka sasa kuweka sasa ile picha ile keki ili kuemphasize naongelea kuhusu kitu gani. Sawa. Kwa hiyo nitabonyeza hapa add overlay, then kama hii ndio picha yetu sasa ndio keki ambayo nilikuwa nimeitengeneza. Hata ukibonyeza hapo na add. Kwa hiyo kama nilivyosema utaipinch. Sasa inategemea kama wewe mwenyewe mfano ndio unaongea, unaweza utaweka somewhere hapa ili sura yako maybe ionekane. Inategemea sasa wewe mwenyewe ambapo unataka video yako ionekane. Lakini hivi ndio namna ya kuweka overlays. Kwa hiyo tuassume hapo ndio wewe unaongea, na ukitaka hii kuiadjust, let's say unataka mwanzoni uongee tu alafu ianze baada, utaishika hiyo video, utaishika alafu utasogeza mpaka pale ambapo unapotaka hii video ianze kutokea. So unaona tukianza hivi, unaona hiyo itakuja itokee. Sawa. Kwa hiyo yeah, that is how to overlay. Unaweka tu kwa ajili ya kutoa emphasis ya kitu ambacho unataka kukiongelea. Tuko pamoja? Miriam?
Mi sijaelewa mwalimu, sijaelewa, yani sijaelewa kabisa kwa sababu unachokizungumzia hapo, mfano nimerekodi video, then katika video yangu nataka nizungumzie kitu fulani, Ili kile kitu kionekane pale kwa ile video ambayo tayari nisha rekodi. Sasa hicho kitu napokiweka kwenye ile video, natumia njia gani ili kikae pale kwenye video hapo? Yani mimi ndo sijaelewa mwalimu.
Ndio nilikuwa nakuonyesha unatumia nanili add overlay.
Umesema natumia
Una pale una add overlay.
nina add overlay.
Yaani pale wakati naonyesha hapo darasani hiyo application inaonyesha, ndio unabonyeza pale kwenye add overlay. Tuassume sasa kile kitu kipo kwenye kamera yako, I mean kwenye simu yako, kwenye gallery, utabonyeza hicho kitu ambacho unataka kukiingiza, utakiingiza.
Oh, yani mfano shut up. Mfano ile video yangu tayari nishairekodi, nataka kwa mfano maybe ni save, yani labda ni post, then ikishakuwa pale mahali ya kupost bado sijaipost, ndio nina uwezo wa kwenda kwa gallery nichukue hicho kitu ambacho nataka niweke pale.
Hapo tunaongea kwenye kuedit, bado hujaipost. Sema yako.
Ya, na mimi ndio naongelea hapo hapo, yani kabla sijaipost niko naiandaa.
Yes, kwenye kuedit sasa.
Oh.
Yes. Umeelewa lakini?
Ya kiasi anaanza kuelewa.
Umi, niliona umenyosha mkono.
Hapo hapo kwenye ulipoiadi ile picha ya keki, nimeona imetokea nusu. Ndio inatakiwa ikae vile nusu au unaweza ukaiweka ikakaa mpaka chini ikaziba pale?
Yeah, unaweza uka
Ah, sawa.
Haya. Mnaniona?
Hapana.
Hapana.
Nisharudi.
Jamani, darasa linaendelea au ni simu yangu au mwalimu amepotea?
Na mimi nifikiri peke yangu, mnanisikia? Ah,
Ya, nilikuwa nimeona kimya.
basi anarudi mwalimu.
Yaani kweli darasa letu wa mwisho kuelewa anakuwaga ni Miriam. Yaani mimi kichwa changu kigumu.
Sio kweli bwana. Vitu vya sasa hivi vimeshakuwa vigumu tuseme vimeshakuwa vya kiteknolojia sijui, yani vimeshakuwa ni vya kisomi zaidi, kwa hiyo lazima uchanganyikiwe. Mimi mwenyewe vinanichanganya.
Alafu darasa la saba, alafu nilikuwa natoroka shule.
Eh, ndo faida hii hapo sasa.
Kuna mdada namsumbuaga hapo darasa likiisha, namfata, nisaidie, nisaidie. Siku moja akaniuliza, Miriam, wewe mwendagi mwalimu?
Ila mi navyojuaga kitu ni kawaida, yaani ile kama kitu kama hujawahi kukisikia, we ukikisikia kwa mara ya kwanza unaona kama Mungu wangu, hivi mimi nitakuja kuweza. Ila kwa mfano ukienda ukifanya, unasema kumbe ni hivi tu, mbona nilikuwa nasumbua.
Jamani, nadhani karudi. Haya basi, nataka nichimbie. Miriam, nilikuwa nataka kukwambia utaweza, utaweza tu. Practice. Unajua siri ya darasa lolote, na hasa masuala ya digital, sijui mitandao, practice. Yaani ukipewa assignment ya Insta story kafanye. Ukiambia nenda kafanya live huko peke yako, ingia peke yako, practice kuzungumza. Lakini kingine kikubwa, pambaneni na fear. Fear of unknown. Yaani nyinyi mnasema nikiingia online sio anasema kumwe langu, nikiingia sio ataona mimi sijui sikuzungumza. Ile fear inakuzuia kupiga hatua. Hakuna mtu anakuangalia online, hakuna mtu anakufuatilia, ila usipofanya sasa ndo watasema yani Esther ulikuwa unaweza kusa kupost hujapost, ndo watakuandama sasa. We posti, na katika kitu ambacho kinakuwa kama indication ya mafanikio mtandaoni, spoilers. Wataanza Esther anajifanya mwalimu, una na kumbe mmenotice, unaendelea. Kwa hiyo Miriam, you practice, you practice, you practice mpaka utaweza. Mwalimu umerejea? Na
Ya, ndio kocha, unachokisema ni kweli.
naam,
Nasema unachokisema ni kweli, nitapambana na nitafanya practice, najua nitaweza tu, kila mwanzo ni mgumu.
Yes, utaweza. Niamini mimi. Mimi kuna wanafunzi nilikuwa nawaona, nikikwambia sasa hivi huwezi amini, walikuwa ni vilaza. Kuna vitu walikuwa hawawezi, but they are good now. Nikikwambia uangalie kwa mitandao, they are very very good. Alikuwa ni mtu haelewi chochote, lakini hapa ambako natakiwa mpambane napo nyinyi ni kupambana kwenye uthubutu. Hakunaga mtu ambaye ni the best of the best, na hakunaga mtu ambaye ni the worst of the worst. Hakuna. Kila mtu yuko average, kila mtu yuko average. Ndio maana tunapokuwa hapa, Cecilia ana uwezo wake, Miriam ana uwezo wake, Esther ana uwezo wake, Aika ana uwezo wake. The way tuko tofauti tofauti, ndo the way sasa kila mtu anajitengeneza possibility ya kutoka pale alipo. The only person ambaye anaweza kutoka pale alipo kuendelea ni yule ambaye anajaribu kupiga hatua. You see, shida sio kutokujua, au shida sio kujua, shida ni kuthubutu. Ndio maana wengi wanakuwa spoilers, wengi huko mtandaoni ni wale ambao yeye anajua kabisa namna ya kuzungumzia nguo, afu aongei tu hivi. Ukianza usivae nguo bagi zile zenye zimekusanyana, utaonekana mfupi. Ukivaa nguo zimeshika mwili wako kidogo, lakini au ziko karibu na mwili wako, unakaa vizuri. Imagine mtu mfupi avae ile nguo likubwa likubwa, atazidi kuwa mfupi. Wale sasa wanaojua ambao hawajathubutu wataanza inanipendi bwana. Zile hoja walizonazo walishindwa kuja kuzishare, sasa wanatafuta pa kushare, na si kwenye kwa social media tunahitaji engagement, so we let them comment kwa sababu wao hawakushare. Now I share it, wao wamepata kitu cha kusema. So mbora ni nani? Sio wale wanao comment wewe uliofanya, ni wewe uliofanya wakaja kucomment, wewe ndo bora. Kwa hiyo always kidogo ulichonacho mimi sikijui, uwezo wako ulionao mimi sikujui. Just come, wewe endelea, elezea. Na Miriam hapa kwenye hizo overlays, Miriam inabidi usikize sana, kwa sababu Miriam, you have those videos unasema, "Hello guys, what's up? So I have my boys went for the soccer match and they played so well na walishinda, and I love the way this guy did his whatever, whatever somersault, whatever." Sasa Miriam, una overlay zile vitu venye unasema. Ukisema "My boys went to soccer match", utaonyesha sasa they were warming, like unasema, "You see the guy was energetic and whatever whatever." Kwa hiyo mtu anasikia chenye unaongea, umekaa kama hapa mimi, lakini something else is shown. So umeelewa, Miriam?
Ya, nimeelewa, nakuelewa.
Now that's what the coach is trying to say, kwamba mnaweza mkawa, mfano sasa hivi Esther uko hapo, ukazungumzia project, ukaanza kusema tu hivi, "Guys, kuhusu delivery, alright, iko hivi. This Saturday nilikwenda kwa mteja wangu Bunju kudeliver. Wakati niko njiani, so sisi Esther tunaona bodaboda mnakimbizana kwa njiani. Sasa nimefika pale, alifurahi sana kuniona. Unajua nyinyi wateja nimeshajua mnapenda kujajiwa, I mean kujaliwa, kupendwa. So I saw this is my customer jamani, look how beautiful she is." Amefurahi. So zile ndo zinaitwaga overlay, zimekuwa overlaid. Yani ina maana kuna another main video, then we overlay the other video.
Kama umefuatilia most videos ambazo na post mimi Dukahuru kwenye account kule, kwenye account ya Dukahuru, nikiwemo mimi nazungumza, utaona ziko overlaid. Mimi ninapenda kuzungumza kitu kwa mfano. Kwa hiyo nikizungumza, for instance, let me try to show you. Nikizungumza nikisema sijui kuna mtu fulani hivi na hivi, lazima utaona nime overlay kile kitu. Kwa nini? Kufanya wewe uelewe zaidi. So this is the account. Okay. So when I said content, na leo kwenye Money Idea tunaonaga mashirika ama ofisi zinazotutafutia wafanyakazi wa manyumbani na shughuli zote za kinyumbani, lakini kwenye Money Idea this Monday ni kusaidia wewe unaitafuta idea ya biashara. Unajua idea nyingi za biashara tayari zimeshatumika. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikupe somo ambalo, so kabla Jumatano ni Fake Zone, na Fake Zone ya wiki hii naomba nikuambie kitu wewe ambao unastressika na akaunti za mitandaoni. So Miriam, you've seen the videos nikizungumza, something else is shown, na hizo sasa ndo una overlay. Una overlay kwa kuonyesha matukio ama kitu kingine on top of. Kwa hiyo unapoonyesha kitu kingine on top of, ile ndo una overlay. Sijui umeelewa the concept.
Yeah, ndio nakupata.
Na hizi ku overlay, mwalimu amefundisha kuhusu UGC content, kawafundisha kuhusu BTS content. Iko siku unaweza ukasema, jamani, kila Jumamosi Cecilia nawaletea vituko na Cecilia. Sasa jamani, vituko vya kwanza ni mimi nafundisha content. Hizi video ziangalie hizi video. Hapa jamani, hapa nilikuwa na rekodi content. Nimekosea mara 2000. Sasa sikia nilichokuwa naongea. Unaona pause sauti ya main video, unaacha sauti ile overlay. Pale unasema hey guys, hey YouTube, yani unakosea kosea unaweka zile BTS, unaweza ukazi overlay pia katika video yako. Hiyo moja. Mbili, unaweza ukachukua video ya kwanza ukajitengenezea mwenyewe video. Jamani, hii ndo namna ya kuweka kola itulie. Kwa hiyo wewe ukarekodi video ya kwanza bila kuzungumza, kwa unaonyesha tu kola. Zile video baadaye ukaja ukazungumza. So guys, namna ya kuweka kola kuna namna tatu. Namna ya kwanza utaweka hivi, inaonyesha ile video sasa unafanya video ya pili kuonyesha una video ya tatu. Kwa hiyo wakati unaongea vile vitu vinatokea. And for the future inatakiwa uanze kutengeneza overlays. Na overlay unazitengeneza vipi, Esther? Ondoka hapa Esther, nenda Kariakoo, rekodi, usiongee. Pale kwenye daladala rekodi, usiongee. Tembea, nenda sio rekodi, alafu unakuja unakaa unasema hey guys, every weekend napenda kufanya usafi, lakini nimeona nishie hichi kitu. Kuna siku moja bana nilisema nisipande bodaboda wala nisichukue gari, nipande daladala. So angalia hizo video hapo. Mimi ni wewe niko kwenye daladala hapo unavyoniona. Niko kwenye daladala, yani nashangaa vitu. So kwa una share vitu ambavyo ni vividly, yani vinaonekana what you saying. Nadhani mnamuonaga kuna kijana anasemaga another day another vlog. You know the guy. Nani anamjua content creator anasemaga another day another vlog?
Mimi namjua.
Mimi namjua.
Yule pale anarekodi tu content, anarekodi alafu anaweka kwenye simu yake. Ameshatulia nyumbani kwake, anaweza kusema hey guys, what's up? So you are looking for a place to have nyama ya samaki nzuri. So this is the place. Kwa hiyo anakuonyesha zile videos. Kwa hiyo overlay videos zinatokana na kitu kinaitwa B-rolls. Mlisikia teacher anasema kuhusu B-rolls, mmesikia au mmesahau?
Ndio, tunakumbuka.
Yes. B-rolls ni video ambazo zinatengenezwa kusupport main video. Nakupa mfano, kwenye harusi mkiendaga unakuta cameraman ametegesha kamera sehemu moja hivi inarekodi hivi mpaka kule kwa bwana harusi. Alafu ana kamera nyingine anazunguka anakufuata mpaka usoni, sio kule kwenye chakula anazunguka. Ile kamera ya pili anayozunguka nayo ile inatengeneza B-rolls. B-rolls ni video za kuja kujazia kwenye main video. Au unaonaga mfano Bongo Movie. Bongo Movie wana tabia kufanya, anajifanya anatembea kuna glass afu anawaza, nimeshangaa sana alichonifanyia, siamini kabisa. Alafu anakaa anafanya, inaonyeshwa video nyingine kwamba iko kijijini. Jamani.
Wa enzi za Kanumba mpo?
Tupo, tupo.
Wahenga tupo.
Wahenga mpo? Sasa zile zinakuja
Wakoloni sio wahenga tena, tumebadilishiwa jina wakoloni.
sasa hivi tuitwa wahenga, tunaitwa wana wa Israeli, maana tunakaribia 40. Maana wana wa Israeli walitembea siku 40, miaka 40. Haya, sasa ile Bongo Movie wanachokifanya, wana shoot main frame ambayo ndio ile sasa anajifanya anatembea na glass, alafu anajifanya anaangalia angalia hivi, alafu kuna saa anaambiwa na director, angalia juu kulia, utulie. Sasa kisha tulia pale, cut cut inakatwa, zinachukua sasa B-rolls. B-rolls ni kule kijijini sasa, ni kule kijijini kule inaonyeshwa zile ni B-rolls, video ambazo haziko kwenye main shot, zinachukuliwa additional videos. Jamani, mimi najaribu kueleza tu hizo B-rolls, mwalimu atakuelekezea, lakini nadhani mnazielewa sasa. Kwa hiyo unaweza ukakaa dukani kwako ukamrekodi hata binti akaja, elezea namna ya kuvaa, akaanza, au la, elezea kiwanja, elezea nyumba, akaelezea, alafu wewe sasa ukataka kutengeneza your own personal brand, kwa sababu Esther huwezi kufanya vile vituko, wewe ukakaa zako nyumbani kama hapa, ukaanza, guys, mambo leo nataka tuchambue nyumba anayoishi mwalimu wetu. Anyway, so this weekend nilipata nafasi ya kutembea na dada Umi, tukaingia kwenye nyumba hapo dada Umi tukawa tunaingia, so zile video unazi attach on top of your head top video. Kwa hiyo B-rolls uzuri wake, na nimwimbie mwalimu kabla hajarejea, B-rolls uzuri wake zinasaidia kutengeneza engagement. Why? Mimi nikiweka sura yangu hapa nikiwa naongea the whole day, mtaanza kuchunguza mwalimu anapaka nini, mbona ana vipele kama vya usingizi, halalagi. Utaboeka na hiyo video. Lakini video yenye matukio tofauti tofauti inamfanya mtu ana stuck, kwa sababu anaona vitu vya tofauti. Aika unaanza maneno, anaona vitu vya tofauti tofauti. But B-rolls uzuri wake ni kwamba ziwe zinashutiwa scene ambazo zisiwe ndefu sana, zikawa kama main video, ziwe short short. Ndio maana kuna application ambayo si mwalimu ameshawafundisha inaitwa Pexels. Nimeshafundisha application ya Pexels. Eh?
Eh, ametufundisha.
Haya, basi naomba nitolee mfano kwa sababu nimewafundisha. Pexels ni application ambayo inatumika kupata hizo B-rolls. Kwa sababu ni short short video ambazo zina topic fulani. For instance, ngoja nionyesheni zinakuwaje hizo video. Hizi kwa hivi. Ikiwa unatengeneza content, let's say Miriam anahusika na masuala ya football. So tuandike hapa mfano football ama soka. So football. So ikiwa labda unataka kufanya masuala ya football, umeona hapo football zilivyo Miriam, eh? So you can pick from any of these ukazitumia.
Yeah,
Hizi ni picha. Then ukiangalia venye hapo juu utaona kuna videos. So kuna ziko video shorts ambazo hizi zote ni B-rolls. Sasa there is one thing nataka ujifunze kwenye hizi B-rolls. Zinakuwa less, inakuwa ni seconds. Angalia hichi hapa. This is short video, utaona short ni seconds, utaona labda 20 seconds, 30 seconds, 15 seconds, 10 seconds hivyo. Hawaziki ndefu sana kwa sababu zinachofanya zinatakiwa zitumike kusupport video kuu. Zikiwa ndefu sana zitaharibu concept ya video kuu. Sijui mmeelewa jamani?
ndio.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza short video zako, I mean B-roll zako, alafu ukaja ukaziattach kwenye video yako. Na kwenye kuattach kwenye video yako nadhani ndio mwalimu alikuwa anaelekeza hapo how to attach them. You can attach to your videos. Uzuri wake inamfanya mtu anaangalia, so they engage easily. Number two, zinaleta maana. Do you remember ile siku nimeonyesha karatasi imeandikwa sentence mkaisoma vibaya? Remember?
Ndiyo.
Sisi wanadamu tuna psychologically tuna receptors za vitu.
Yes.
Zile receptors ni uelewa. Ukiwapanga watu 10, I've tried it. Ukienda kwenye presentation zangu nyingi training utakuta nimefanya mfano na wapanga watu 10, alafu unamwambia mtu wa kwanza jambo, alafu unamwambia vile ulivyolisikia, mwambie wa pili, alafu unaenda kusubiri kwa mtu wa 10, utasikia alichosema. Always haiwagi sawa, lazima utakuta kuna mmoja analipitisha lile jambo. Ndo venye ukiwa unatengeneza video bila B-rolls ama bila hizo overlay, inakuwa ngumu kwa mtu kuelewa unachokimaanisha mpaka ukionyeshe mfano. Ukisema mfano kola yako usiifold kwa nje, fold kwa ndani, sijamuelewa maanisha nini. Lakini tunapoona ile overlay, una overlay unachokisema, ni rahisi mtu kuelewa concept yako. Kwa hiyo faida ya pili ya hiyo overlay pia ni kufanya mtu aelewe kitu chako kwa uharaka zaidi. Lakini faida ya tatu ya kutumia hizo overlays, ya kwanza tumesema ni nini? Esther.
Au umesema ni kufanya mtu aelewe kwa urahisi.
Ya hiyo ni ya pili. Ya kwanza
Zinasaidia engagement.
engagement, yes, Elizabeth. Ya pili uelewa kwa haraka, sawa. Ya tatu kufupisha maelezo. Mtu anayeongea kwa mifano ni rahisi kueleweka kwa muda mfupi kuliko mtu anayeongea bila mifano, anachukua muda sana kueleweka. Ikiwa unazungumza kwa mfano, hauwezi kuinuka ukasema sasa ngoja niinuke nikawaonyeshe. Hakuna mtu mwenye muda huo. Unapotumia overlay ni unarahisisha kile kitu kieleweke ndani ya muda mfupi. Mind you, huyu ni ufundishe mitandao ina ubaya gani? Mitandao ya kijamii inampa mtu yoyote, tutasoma baadaye, inampa mtu yoyote sekunde 2 mpaka 3 kwenye content yako. Sekunde 2 mpaka 3 kwenye content yako. Ndio maana wakati TikTok inakuja kwenye biashara, TikTok ilifanya vizuri sana. You know why? Kwa sababu TikTok ilielewa kwamba watu hawana muda sasa hivi, wana haraka. So TikTok ilichokiamua ikatengeneza platform ambayo ni rahisi watu kuswipe. Angalia TikTok, ukiingia tu hivi utaona sasa nini kinamfanya mtu anabaki kwenye content yako. Ni vitu ambavyo vitamfanya aone either hii content ina maana kwangu, either hichi kitu sijakiona cha tofauti, either nimevutiwa na hichi kitu. Sasa zile B-rolls kazi yake ni kufupisha content isiwe ndefu sana. Mfano, kuna zile content unakuta mtu anasema, nadhani mshakutana nazo, mtu anasema au unakuta hapo kule mitandaoni anakuambia sababu tatu kubwa ambazo watu wanazidi kupoteza fedha katika maisha yao. Na hizi sababu usipoziangalia unazidi kufeli kila siku na utazidi kuwa maskini. Sasa kuna sababu tatu ambazo zinasababisha unazidi kuwa maskini. Na leo nataka nikupitie, unaanza kuboeka, sieleze, aeleze sababu, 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 usizitaje. Kwa sababu gani? The video is too long. Sasa hivi mitandao inataka mtu at least ndani ya sekunde 2 au ameshapata concept ya nini unachokifanya au nini unataka kukielezea. 2 seconds. Na kama ni more than 2 seconds, basi iwe ni familiar face au familiar creator. Ndio maana tukitumia kina Joti, akina Diamond, akina nani, it goes viral kwa sababu zile ni familiar faces. So within 2 seconds, 3 seconds mtu apate concept. Ndio maana kuna kitu kingine mmefundishwa kinaitwa hook. Hook, mmeshafundishwa hook? Esther, mmefundishwa hook?
Hapana mwalimu.
Hamjafundishwa kuhusu hooks? Haya, kwa hiyo niwaibie tu siri. Hooks ni maneno au vitendo ambavyo vinatakiwa vionyeshwe ndani ya sekunde 2 mpaka 3 za video yako. Nikupe mfano Esther, ukibweka niambie, washa mtu mmoja nataka atoe mfano, nimtolee mfano, alafu yeye akibweka aseme. Nisa karudi. Mwalimu karudi. Nikupishe please.
Nataka kuemphasize hapo kwenye hook. Esther, labda kama haukuwepo kwenye darasa la siku ya kwanza, lakini nilielezea kuhusu hooks mpaka nikatoa mfano ile mfano kwenye introductory video. Umesahau?
Rejea notes, Esther.
Nilisema hook kama mtu ana changamoto fulani, hii video ni kwa ajili yake.
Nikupisha basi, nilikuwa nakusubiri urudi.
Okay.
Nimerudi kwa kaa kimya.
Ah, ulikuwa unaongea bado, kwa hiyo nikasema nikuache umalizie kwanza.
Kwa hiyo uendelee please.
Yeah, nimeona kwamba kwenye nani vile vitu ambavyo content must have, one of it ilikuwa ni hook.
Karibu.
Nilisema hook, body, yeah. Haya. Niwe radhi jamani, internet yangu sijui ina shida gani. Kwa hiyo leo nilitaka tuongelee kuhusu behind the scene content. Sijui mshawahi kuzisikia behind the scene? Nimewahi kusikia?
Mimi hapana.
Nimesikia.
Nani amewahi kusikia kuhusu behind the scene content? Naomba raise hands. Kama hujawahi, it's okay. Nani ambaye amewahi kusikia behind the scene? Nani ambaye amewahi kufanya behind the scene? Nani amewahi kufanya behind the scene? Ume tayari.
Eh.
So behind the scene pia ni aina ya content ambayo mtu unafanya kwenye ile nurturing stage. Sawa. Kumbukeni bado tuko kwenye nurturing stage. Ni ngoja, nani ambaye yuko hapa? Miriam, yeah, Miriam tulielezea nurturing content, zile content ambazo watu wamesha tufollow, sasa tunaendelea kuwa convince ili waweze kununua tukapoanza kuelezea zile sales contents. So ushaangalia zile video za nyuma, Miriam?
Ya, nishaziangalia lakini sio zote.
Okay. So behind the scene ni moja ya content ambazo ni muhimu sana kuzi include, na faida kubwa inawapa idea wa target audience wetu ya nini tunachokifanya, na kama ni bidhaa, namna tunavyoiproduce, namna ambavyo tunavyopack, ili pia kufanya waweze kutuamini. Sawa. Na kama unafanya huduma, jinsi unavyoandaa, let's say kabla hujaenda kufanya meetings, au kama ni team yako unafanya nayo kazi, the whole process. Yani behind the scene ni kama nyuma ya pazia, zile raw unedited videos. Of course tutazi edit, lakini ni zile zinatuonyeshea uhalisia behind the scene, yani nyuma ya pazia. Sawa. Kwa hiyo nikasema leo that is something ambayo ninataka mfanye. Yeah, Miriam, anaonyesha mkono.
By mistake.
Okay. Kwa hiyo yes, leo nikasema nataka mfanye behind the scene contents, na lakini iwe in a way ambayo kama utatuelezea maybe ni sababu gani, iwe ni a personal story. Nakumbuka niliwapeni mfano wa personal stories ambazo mnaweza mkazitumia, naye ambaye anaweza akatukumbusha stories za binafsi, sio tunaweza kuongelea vitu gani. Hello, unanisikia?
Ndio, tunakusikia.
Ndio. Nasema mfano wa personal stories, nakumbuka nilitoa mifano gani? Vitu gani ambavyo tunaweza tukashare kwenye personal stories? Esther? Haya, kwenye personal story nilisema personal story ni story ya binafsi, sawa? Na vitu ambavyo tunaweza kuvishare kwenye personal story tulisema ni struggles, changamoto zako, sawa, sababu ya kwa nini ulianzisha biashara yako, sawa, experience ya kufanya hiyo biashara, I mean, hiyo biashara au huduma unayoifanya. Hizo zote ni personal stories.
Sawa. Nia ni kwa ajili ya inaleta confidence mtu anapoona okay, kumbe huyu alifanya vitu fulani mpaka kupitia hapa, mpaka kufanya hii biashara. Let's say kama unaongelea changamoto, maybe ulipitia hapa, ulipitia hapa, inajenga ile sense of mtu anaona kwamba okay, huyu mtu anajua anachokifanya, au yani huyu mtu amepambana mpaka kufika hapa. Sawa. Na kama ni the reason ya kwa nini ulianza biashara yako, mtu yani unampa ile mtu confidence ya biashara yako ambayo I mean, the reason ambayo unafanya biashara yako. Kwa hiyo tumeelewana. Kwa hiyo nataka mfanye behind the scene, tuonyeshe behind the scene, either let's say namna ambavyo unavyoandaa vitu vyako, au kama ni huduma. Nadhani kuna ni Aika unafanya fibroids, ya? Aika. Okay.
Ndiyo coach.
Yeah, kwa hiyo nataka tuone behind the scene, like namna unavyoandaa kabla hujaanza maybe kufanya video zako, au what was the reason ya wewe mpaka kuanza, what you do, yani just show us like an idea ya what happens, like ilikuwaje. Sijui nimeeleweka. Ila sasa hiyo behind the scene content nataka muweke logo. Wote si mna logo humu ndani?
Ndio.
Mie sina.
Nani hana? Nani kasema hana?
Mimi.
Okay. Haya. Kwa hiyo nataka muweke hiyo behind the scene, nataka muweke logo iwe na hook. Vile vile kama ambavyo tulielezea, iwe na hook, iwe na maelezo na kuwe na call to action. Tumeelewana? Aika.
Mwalimu, unaweza kututumia video moja angalau ya behind the scene tupate idea, labda
Haya.
yani kwenye akaunti ya mtu yoyote au ya kwako, ya Dukahuru au nani.
Yeah, kwa hiyo that's the topic ya leo. Mniwie radhi jamani, internet yangu ina shida. I think mpaka kesho itakuwa niko fixed. Jumatano tukikutana itakuwa iko okay. Yeah, kwa hiyo nataka behind the scene iwekwe overlay. Nataka kama una logo uweke na logo. Nataka na pia ile tulifanya ile text on reels. Hata mwanzoni tu wa video ili tujue video yako itaongelea kitu gani. Tuko pamoja?
Ya, tuko pamoja, lakini mimi labda hadi nione tena.
Hamna shida, nitatuma after class, nitatuma mfano wa behind the scene ambayo mnaweza mkaangalia. Haya, that's all for today. Kama utakuwa na swali, kama utakuwa na any feedback, usisite kuuliza. Na naomba kama mtu unapitia changamoto ya kitu fulani muendelee kushare, sababu unapokaa kimya. Lakini pia naomba nisisitize assignment, jitahidi kufanya assignment, sababu pia hata wewe unapoendelea kupractice kufanya hiyo assignment, hata wewe pia inakuzidi kukupa confidence ya kuendelea kufanya. Lakini pia consistency, kuendelea kupost inasaidia pia hata page yako inazidi kukua vizuri, inazidi kuwa push vizuri, tofauti na leo una post, kesho upost, inakuwa sio. Miriam, mama umenyosha mkono.
Ya, kwani ili darasa letu linakuwaga ni siku ngapi kwa wiki?
Mara tatu, Jumatano,
Oh, ah. Ijumaa ngapi na Ijumaa?
Jumatano, Jumatano na Ijumaa.
Yaani mara mbili kwa wiki, Jumatano na Ijumaa.
Mara
Mara tatu.
tatu, Jumatano na Ijumaa.
Oh, sawa.
Yeah. Hi guys, Esther,
Mwalimu, ni nje ya hicho ulichofundisha, ni swali la ufahamu tu. Ni wakati gani ni mzuri sana unatushauri sisi tu tunapost vitu kwenye Instagram page zetu au kwenye social media?
Gani unakuwa ni mzuri ambao unatushauri sisi kuweza kuposti baadhi ya vitu vyetu kwenye social media page zetu?
Okay. So kila page inategemea na muda wake. Sawa, kila page.
Let's say Instagram, TikTok.
Kwa hiyo ndo nasema, ndo nachokisema, inategemea na muda ambao followers wako wako active au ya, lakini normally mfano kama mimi na siku na siku, mfano kama Jumatatu muda wangu mimi wa kuposti ambao naona napata engagement nzuri ni kuanzia asubuhi mpaka kwenye around saa 6 na kuanzia saa 12 mpaka saa 2. Kwa hiyo it's more of mimi nataka sometimes to experiment kuangalia muda, lakini mwalimu aliwahi kushauri kwa general akasema unaweza kupost kuanzia asubuhi mpaka saa 6. Mwalimu, sijui niko sahihi? Alafu ukasema kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Lakini generally kama mimi mfano na specific days na specific time. Jumatano muda mzuri ni kwenye saa 10 mpaka 11. Kwa hiyo una post unaangalia, lakini generally nadhani mwalimu alishauri kwa watu wote kupost huo muda asubuhi mpaka saa 6, saa 6 mpaka saa 12. Naona kuna maswali lolote jamani kabla tujamaliza? Na pia niwakumbusheni Insta story pia mwe mna post at least kila siku, sawa? Nitawaandikia pia story ideas, Instagram story ideas ambazo mnaweza mkawa mnaweka kwenye story zenu baada ya class. Jitahidi at least kila siku unaweka kwenye Insta story yako. Unatumia zile polls ambazo niliwaelewesha. Unaweka pia watu wape nafasi ya kuwauliza maswali. The more unawapa room ya watu kuuliza maswali, the more watu wanaona kwamba uko interested kujua changamoto zao. Hata na wewe pia unapoweza kupata maswali kutoka kwao, itakusaidia pia hata pia kujua ni content gani uziweke kwenye page yako. Kwa hiyo Insta story muhimu sana, kila siku upost. Miriam,
Ya, mi nilikuwa nataka kuuliza, mfano mtu natumia Instagram, ni yani ni asilimia ngapi yani ambayo labda naweza nikapata kwa Instagram ili Instagram yangu ianze kulipa?
Asilimia ngapi yani ile monetization?
Yani kama tuseme followers ya
Naomba urudie swali lako sana.
yani ni swali langu liko hivi, nasema kwa mfano mimi akaunti yangu ya Instagram, ili Instagram yangu yani ianze kunilipa, kuna mtu unaweza ukafanya kitu labda kile kitu kinaweza kikaanza kukulipa, ile Instagram ianze kulipa. Ya, ndio niko nauliza labda ili nilipe, wanaangalia ni followers ambazo ninazo, aidha ni viewers au ni aje? Yani hicho ndio nilikuwa nataka nijue.
Okay. Mwalimu, unaweza kutusaidia kutupa hilo jibu? Mwalimu Dukahuru? Sijui hayupo. Mwalimu, naona hayupo. Okay, mi naweza kujibu kwa experience yangu. Unapokuwa na ukurasa sasa, inategemea, unaweza ukawa kama ni Instagram wenyewe kwa wenyewe, nadhani ni kuanzia, inategemea na engagement, watu ambao wanavyo engage kwenye content zako, sawa. Lakini pia dakika moja mwalimu, naomba nimalizie. Lakini pia unaweza ukawa ukapata wanasema matangazo from people, kutoka watu, ukawa kama ile unatangazia mtu kitu akawa anakulipa. Lakini mwalimu, basi naomba ujibu. Umenyosha mkono.
Okay, sorry, nilikuwa nimeshikwa na kitu kingine. Kwenye kulipwa kupitia Instagram kuna namna kama sio namna moja, ziko namna nyingi. Na Miriam huko Ujerumani, so unazo function zote compare na sisi wa tuliko Afrika. Kuna namna ya kwanza Miriam, watu wanaweza kukulipa kwa kukupa zawadi. Kama ushawahi kwenda TikTok ukakuta watu wako live wanasema tap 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 screen, so pale wana generate zawadi nyingi ili zitengeneze pesa. So kwenye Instagram kuna kitu kinaitwa gift. Gift ni zawadi ambayo anapewa creator yoyote ambaye watu wanavutiwa na maudhui yake. So any creator anaweza akapewa. Let me show you from, ukiangalia katika video hii, tutafute video ya mtu tuone. Ukiangalia zile video zinazozikutaga labda kwenye Instagram, ukiangalia hapa chini utaona sehemu pameandikwa send gift. Si umeona? Baada ya sehemu ya audio, audio name kulia kwake pameandikwa send gift. Umeiona hii hapa send gift.
Eh, inaonekana.
Ya, imeonekana.
So send gift,
Mbona mi sioni mwalimu?
okay. Angalia hapo utaona kuna audio name alafu kuna neno send gift. Umeiona?
Hata sioni. Wapi, juu, chini au kulia au kushoto?
Hapa katikati kuna neno follow, kuna neno elevate mindset official. Umeona neno elevate mindset official?
Hebu ni zoom kwanza. Hii nani? Elevate Mind, okay, ya nimeiona.
Send gift umeiona?
Follow yeah, nimeiona.
So send gift Miriam, mtu akibonyeza hapa itamwambia support the creator that you love, support beyond like, creator can earn money, eligible creator can earn money from the gift that they receive. You can be recognized when you send gift, creator can react and respond. Na ukisema send gift itakuja hapa itakwambia tuma labda hapa imeonyesha tuma shilingi 900 ambazo shilingi 900 ni sawa na stars 15. So nikisema buy itakata shilingi 900 kutoka kwangu itamtumia huyu creator. Miriam, hapo umeelewa?
Ndiyo, nimeelewa.
Hiyo ni njia ya kwanza ya kutengeneza pesa kwenye Instagram. Njia ya pili, Miriam, kuna njia ya subscription. Njia ya subscription ni hii unayoona hata kwa Dukahuru hapa kwangu utaona kuna content ziko tu available, kila mtu anaweza ona, lakini kuna content ziko hapa, hizi huwezi ona, hizi ziko hidden mpaka ulipe, na kuna certain amount ambao ukilipa unaweza kuona hizi. And not only me, kuna watu wengi sana ambao they have wana subscription. Unaweza kuona kama mfano, look at this guy, huyu ana subscription. Ukija hapa utakutana na hizi, ana video mbili tatu kazi allow zionekane, na ukisema subscribe itaniambia pata badge, pata exclusive content, pata social broadcast channel, ask me anything, early access and release, dash, dash, dash. Na unaweza ukasema try free for 14 days, nikaingia, lakini nikimaliza zile 14 days nitakuwa nalipa shilingi 14,900 kila mwezi kuona hizo exclusive content zake. Yes, hiyo ni njia ya pili, Miriam. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kama hii unaiweza ukaitumia pia watu wakupe pesa. Njia ya tatu ni njia ya kuwekewa matangazo kwenye reel zako. Alikuwa anasema hapa coach amesema njia ya tatu tunawekewa matangazo kwenye zile reels. So now tukiwa tunafanya matangazo mtandaoni, kuna baadhi ya akaunti zinakuwa zinawekewa matangazo. Labda tufanye hivi, tumfungue labda huyu. Ukimfungua huyu, ukianza kuangalia video zake, let's say hii ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ukimaliza kufika ya 10, wataweka tangazo ambalo sio la huyu, sio la huyu, wanaweka tangazo la mtu mwingine tofauti. Hiyo ndo wanakuja matangazo. Au watatumia hiyo hii nani yako hii reel yako hii kupromote content ya mtu mwingine. Nadhani hajawekewa, lakini when you scroll to most of hizi reels unazokutana nazo utakuta zingine zinawekewa matangazo hapo. Wale wanawekewa matangazo pale huwa wanalipwa na Instagram wenyewe, ambayo ile ni fee Ya wao kufanya tangazo juu ya content yako. Sasa Miriam, swali lako ni nahitaji followers wangapi ili nianze kulipwa? Followers Miriam, at least uwe na watu ambao they can pay you something. Kivipi? Yaani ukisema subscribe kwa shilingi 14,000 uhakikisha umelipa. Miriam mwenyewe ka left. Haya, coach asante. Miriam kaondoka, aliuliza swali. Miriam bwana.
Mimi nina swali, coach.
Okay, langu au la coach Nisa?
Sijui utakavyouliza ndo utajua kama ni la kwako au la coach Nisa. Swali langu ni zile views kwenye dashboard pale unakuta imeandikwa sijui kama views umepata views 500 ndani ya siku 30. Huwa zinasaidia nini kwenye account kama watu wenyewe hawajakufollow? Zinasaidia nini exactly?
Oh, swali poa sana hili. Ngoja sasa nikujibu kwenye marketing perspective. 99% ya wateja wenu wanaonunua hawajawafollow wala hawa engage kabisa wala hawa comment. Kwa nini? Kwa sababu mteja akishajua thamani yako na huwezi kumkuta anaanza huko kuhangaika kujielezea elezea huko mitandaoni, hey, ni napenda sana, hawanaga hiyo. Ndio maana kuna kampuni moja wanaitwa Rolls Royce. Rolls Royce walisema, waliulizwa kwa nini hamfanyi matangazo kwenye ma TV? Unajua walijibu? Nisa, you know how they responded?
Yeah, walisema watu hao hawana muda kuangalia TV.
Yeah. Haiko umesikia?
No, nimesikia.
Most of our customers kwenye mitandao huwaga hawana time ya kuengage. They just come, wanaangalia content zako, they go. Hawa like, hawa comment, hawa share.
How do I make them follow, engage and do all that stuff?
They don't. Ndio maana
Eh, wananighost.
they don't ghost you. They don't have time. If they give you money, they don't give you engagement. So you need to just choose. Ndio maana mitandaoni kuna very thin line between mafanikio na umaarufu. Don't get twisted. Kuna watu wa very famous but hawana hata mia. Yaani akaunti yake ongelea engagement 10 million reach. Sio nini, mwambie hebu nikopeshe milioni 10 hapo. Ah, ndugu yangu yani basi nafikiri na hela. Yaani sielewi. So what's with the engagement? Kwa sababu gani? Wao wamechukua kundi la watu ambao ni general audience. General audience ni watu ambao wanasema, mfano kuna content ya Ika ambayo kwako haina engagement lakini ndio imeleta wateja, na kuna content ambayo ina engagement huoni hata matokeo yake, yani watu wameengage, wamecomment, wamelike, mna hata mteja ngapi? Have you noticed that? Ni kwa sababu wateja wenu wengi wanaangalia kile kitu, anaridhika, anamtumia shosti yake. Hebu angalia rafiki yangu, unaionaje hiyo? Yule naye anaangalia, anaridhika, anasema I like it, let's buy this. Wananunua, they don't comment, they don't engage, they don't do nothing.
It's just
Reason nyingi. Reason ya kwanza, kwa sisi wa Tanzania tunataka tununue kwa Tanisa afu tuseme tumeagiza kutoka Gucci. Nadhani hiyo reason kubwa mnaijuaga. Yaani Watanzania wanataka wanunue kwa Dukahuru. Yaani kuna mtu anasoma kwa Dukahuru mwalimu wake, lakini akiulizwa, ona, mimi nasoma vitabu sana. Alafu kwanza kuna mtu anaitwa, wewe unasoma vitabu wapi? Unajua kutafsiri kitabu?
Wana roho mbaya, roho mbaya zinawasumbua.
Wewe unajua kutafsiri kitabu mpaka upate concept ya biashara, upate wateja? Hajui. Lakini kwa TV nasoma vitabu sana. Alafu kwanza kuna mtu namfuatilia anaitwa, yuko Ulaya huyo anaitwa, wewe unamjua. Hivi wao mafilosofa unaweza kutafsiri sentence yao? Wale wameandika thesis ambazo thesis zinaandikwa thesis tena. Akikwambia sijui do not buy unless it is equal to nini. Yaani mpaka uje ukae chini ufikiri, alimaanisha hivi. Na ukitaka ukipata ile maana, mwingine kapata maana tofauti, mwingine kapata maana tofauti. You can never convert their message kutoka in sentence zao. Ndio maana kuna wataalamu wa convert. Sasa wale wateja huwezi, kuna mteja anakwambia Dukahuru, mimi ni mwanafunzi wako, usinipost. Sawa mheshimiwa. Kumpost wala usemi kitu. Na wewe Aika, kuna wateja wako watanunua kwako, watakwambia mimi nitakupa pesa yangu, nitakuwa very loyal customer, don't post me, never mention me. You be like all right, all right, no worries. Sasa unakuta kuna watu Instagram anapost content yake ina like 10. Alafu anakaa baada ya kila Mwisho wa wiki baada ya kufanya hesabu unamkuta yuko na selfie yake hivi, getting ready for the weekend. Unasema au wanatakatisha fedha. Ana wateja ambao wanampa wiki yake nzima safi kabisa, ila hawapo. Nyie sasa ambao hamna wateja, anakuja mtu pale ambaye hatokaa anunue, anakutia moyo, bidhaa zako nzuri shoga yangu, mwambia asante, karibu dukani, nitakuja ila bei. Like, did you expect iwe nzuri afu iwe na bei ndogo au what was your expectations? Hmm? Ushamsikia mteja wa Lamborghini na Rolls Royce anamwambia Lamborghini, yenye mna bei kuliko Toyota. Sasa si uende Toyota shoga yangu. Eh bana, mwalimu asante.
Haya jamani. Asante mwalimu. Haya.
Samahanini kidogo mwalimu Mdauli anasema kuhusu swala afadhali followers ziwe kama ngapi. Kidogo mtoto wangu alishika nikatoka online. Samahani, yani sikusikia, nilishia hapo tu.
Okay, Miriam amesema followers wangapi? Miriam,
Eh?
mimi nimekuwa katika industry muda mrefu sana. I know social media. Social media kuna watu ambao watakushangilia sana, but once come ikija kwenye masuala ya kutake action, hawatake action. Kuna watu ambao ukipost content, post post post, waambie okay, now kila mtu alo comment hapa ashare, anipe gift ya shilingi 900, they will never do that. Kwa hiyo Miriam, na kuencourage and I insist, tengeneza followers ambao they are very very unique and wanajitambua. Usihitaji followers 100,000 kwa wakati mfupi, hawana maana. Unaweza kufika milioni 1 ukatamani urudi 1,000, uanze kuwafukuza. Unajua kuna watu wana followers wengi mpaka anatamani awaite, haya tuna kikao leo, sitaki baadhi ya watu ambao wa comment, yani ameshawachoka sasa, hawezi kwa sababu wameshamfollow. Kwa hiyo Miriam, tengeneza watu ambao hata kama wakiwa ni 10, but when you post something sensitive they just come and show some support. Wakiwa wachache, ukifika wakati unaambia gift my boys, kwa sababu they are doing, they will gift them. Ndio maana ukiangalia wenzetu nchi zetu, wewe Miriam uliko Ujerumani na nchi zote si Marekani, Uingereza, utakuta kuna mtu ana followers 10K, ni creator na analipwa hela nyingi sana. Akwambia, I'm just making $1,000. Unalipwa vipi? Kwa sababu ana followers ambao wana value kwake. Sisi shida yetu sisi wa Tanzania tunapenda kujisatisfy na vitu ambavyo ni short, yani vya muda mfupi mfupi, tunajiridhisha kwamba mimi nina followers wangu 100,000 but wana impact yoyote? Hapana, unamaliza bado kila siku hizi. Huwezi kuambia hata nitumieni bado 10,000, they can't. Kwa sababu gani? Una watu ambao they don't have no value. Kwa hiyo Miriam, tengeneza followers taratibu, never rush. Alafu hakikisha kila mtu anayekufollow ameelewa what is it you doing and be okay kwenda na slow progress. Ukitaka kupata kitu kizuri guys, you'll always go slow. Na usiogope, never, yani usihofie chochote. Mimi ningekuwa nataka fast growth, kwanza naingia kwenye zile bots online. Nazo bots hizo zinaweza zikakupa followers milioni 1 kwa siku moja, na hizo bots milioni 1 naweza nikabypass hata Instagram wasijue kama nimegushi, alafu nikaanza kutafuta skendo huko, ninajua wasanii na watafuta skendo tayari, boom, I'm there. But who have I created? 100% of my followers, only 10% watakuwa valuable, 90% watakuwa wanatafuta umbea, Dukahuru atafanya nini skendo ingine. Then wale 10% ambao ni valuable wataanza kuona kwamba mbona tumeelemewa na hawa udaku. Atakuja mtu wangu wa maana, ataona comment ya mpumbavu mmoja ka comment ujinga, atasema yani, hii comment kama ni mimi nimeandikiwa vile bana, mimi namleft tu jamaa. Ata unfollow, not kwa sababu hakupendi, kwa sababu anaona I cannot be in this, all these people, I'm sorry. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa na 1000%, yani 100% followers ambao they bring no value. Now utaanza kufanya sasa jitihada za kutaka ku bring valuable followers. Hiyo ni kazi, ni bora uanze nao, ni kazi. Kuna celebrities wananifuataga wananiambia, Dukahuru, tunaomba utusaidie, followers wangu hawana impact yoyote, yani naona hamna chochote, yani hamna cha maana, nimwambia tu hata kwa kampeni ndogo wafanye. Sasa kumfanya yule mwenye followers wengi labda 600,000, 500,000 aweze kutengeneza valuable followers ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu growth kwenye social media ina indicate two things. One, nikicomment mimi ataiona kweli? Hawa watu walivyo wengi atani ignore, si comment. Kwa hiyo unaanza kuwakimbiza watu kwa sababu unaona una followers wengi, mimi nikicomment sijui kama utaniona. Kwa hiyo ndio maana always mtu akianza kukua engagement inaanza kupotea ya watu Valuable. Hear me, watu valuable. Diamond anapata comment 1,000, comment 700. Mganga anashona viatu, anafunga kamba za viatu, anaduka Kariakoo. Au 300 of them, 200 ni watu ambao wanasema ah, Simba na P Diddy lelele. 200, 100 wanasema ile nyimbo nzuri ile umekopi. It's all negative, negative, negative. Ndio maana kama unaogopa negativity kwenye mtandao, I really think you should hire someone. Teacher, I'm sorry I'm taking a lot of time.
Yaani mwaka huu tutachambana huko mitandaoni tu, yani utatusamehe.
Usichambane sana. Thank you, coach.
Jamani, yani jioni njema, usiku mwema.
Asante, usiku mwema kwenu pia, tunashukuru kwa darasa.
Ah.